Habari za leo msikilizaji, naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mratibu wa mabalozi wa usalama barabarani kwa kanda ya kusini mashariki. Bado tuko katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya usalama barabarani, na leo tutazungumzia mada ya treni, ama tunasema je, unaweza kuligonga treni, au hii kauli ya kuligonga treni inatokea wapi? Basi kwa kuanza, mara nyingi tumepata kusikia kuwa gari limegonga treni au wanyama wamegonga treni. Lakini hata wewe unaweza kujiuliza kwamba msingi wa kauli hii inatokana na nini labda, au sheria gani ndiyo inayozungumza hivyo. Sasa leo hapa nitawaletea makala fupi kuhusu jambo hili. Kwanza tuone kwamba gari moshi ama hii treni inaongozwa na kifungu gani. Kwa kawaida gari moshi zinaongozwa na sheria ya reli inaitwa Railways Act ya mwaka 71, tofauti na sheria hii ya barabara ambayo inaongezwa na sheria ya usalama barabarani inaitwa Road Traffic Act. Lakini tukija kwenye kifungu cha 47 cha sheria hiyo ya reli inazungumzia kuhusu kuhatarisha usalama wa reli. Lakini tukisoma kwa kirefu, kwa mujibu wa kifungu hicho cha 47 kinasema mtu yeyote ambaye kwa kitendo chochote kisicho halali, kwa maksudi, kwa uzembe au kwa kupuuzia, akafanya au akaacha kufanya lolote kati ya yafuatayo, nitakuja kuyataja hapo chini, anatenda kosa na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua shilingi milioni 5 au kifungo kisichozidi miezi 18 au vyote kwa pamoja. Sasa hayo mambo yenyewe yapo mengi, na kwa haraka haraka naweza nikayataja machache. Moja, kuzuia au kusababisha treni au gari linalotumia reli kuzuiwa, kuhatarisha, kusababisha kuhatarishiwa kwa usalama wa mtu yote ndani ya treni au kwenye treni au gari linalotumia reli, kuweka au kurusha kitu chochote kwenye reli, kuchukua, kuondoa au kutawanya reli au kifaa kingine chochote cha reli, kurusha au kusababisha kudondoka au kupiga dhifi ya treni kwa kitu chochote ikiwemo jiwe au ubao kwa nia ya kujeruhi na kuhatarisha usalama, kuwasha moto au kwa njia yote kuharibu reli au njia yake au stesheni ya treni au chumba cha injini au karakana ama jengo lolote la reli na mambo mengine ambayo yametaja hiyo sheria. Kwa hiyo utaona kabisa mtu yoyote atakayefanya hayo atapaswa kupigwa faini ya shilingi milioni 4 au kifungo cha miezi 12 jela. Lakini pia kwa mujibu wa kifungu cha 31 cha sheria hiyo ya reli, kila mtu anatakiwa au ana wajibu wa kuhakikisha awapo karibu na reli au treni kwenda katika namna ambayo haitahatarisha usalama wa watu wengine kutokana na matendo yake au kupuuzia tahadhari husika. Lakini kwa mujibu wa kifungu cha 32 cha sheria ya reli, mtu yoyote anayeenda katika namna ambayo inahatarisha usalama wa miundombinu ya reli au treni pia anatenda kosa. Lakini tukija kwenye kifungu cha 27 katika sheria, katika kanuni za LATRA, inataka kwamba inayohusu na usalama wa reli ndiyo inayohusika na uchunguzi, LATRA ndiyo inayohusika na uchunguzi wa ajali zote za treni. Lakini pia kifungu cha 29 kinamtaka mtoa huduma ya usafiri wa treni, yani yule operator, kuhakikisha usalama wanaoathirika na huduma yake. Kwa hiyo basi, unapokuwa umekatisha mbele ya treni linalokuja na ukasababisha ajali ya kugongwa wewe, mfugo wako au gari lako, tayari hapa itakuwa umeingilia njia ya reli. Kwa wanasema utakuwa umezuia treni na pia kuhatarisha usalama wake. Hapa ndipo sasa dhana ya kuligonga treni inapokuja. Na dhana hii tukirudi kwenye Road Traffic Act kifungu cha 55, utaona kabisa kinamlazimisha dereva kusimama kabla ya kuvuka makutano ya reli na barabara ili kujiridhisha kuhusu usalama wake. Kwa hiyo kwa kuona hilo sasa, nadhani mtakuwa kidogo mmepata mwanga kwa nini gari, mifugo ama kitu kingine chochote kiende kiligonge reli na sio reli kwamba ndiyo imegonga kitu hicho. Kwa hiyo njia ya reli haipaswi kuingiliwa na kitu chochote. Kwa hayo machache, nadhani kuna kitu utakuwa umeongeza, na asanteni sana kwa kunisikiliza.